Hiyo dakika moja
kabisa.
Mpango ambao ulishaandaliwa ni huu ufuatao. Timu ya Pamba kesho tunasubiri basi letu la kisasa litakalowabeba vijana wetu kuelekea Mwanza. Kwa hiyo wale viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, basi letu leo, jana usiku na leo limeshaandaliwa. Ni basi la kisasa, ni basi lenye hadhi ya Pamba Jiji ya Mwanza. Safari yetu itaanza kesho na washabiki wetu kuelekea Shinyanga. Tukifika Shinyanga tutapata mapokezi kutoka kwa ndugu Jambo, mshabiki wa Pamba. Kwa hiyo Jumatatu tutalala pale Shinyanga. Siku ya Jumanne tutaondoka Shinyanga na mashujaa wetu ili saa 4 tunapokelewa Kwimba. Magari mawili ya paredi kwa ajili ya wachezaji yameshaandaliwa yenye hadhi ya kimataifa. Tutaondoka na timu Kwimba kuelekea uwanja wa Nyamagana. Uwanja wa Nyamagana Jumanne tutatoa ratiba ambapo wanamwanza wote watafanya dua maalumu ya kumshukuru Mungu kwa kuirejesha tena timu ya Pamba. Lakini wasanii wote wa Mwanza siku ya Jumanne wakiongozwa na Harmonize watakesha kwenye uwanja wa Nyamagana. Kwa hiyo maandalizi yote ya kuwapokea Pamba kwa heshima, vyombo vyote vya habari vitakuwa live vikirusha tukio hilo. Lakini kama ambavyo ilivyo desturi yangu, mimi kwa kuwa ni mshabiki namba moja wa Pamba, zile kosta zote ambazo zimekuja hapa tutatoa shilingi 200,000 ya chakula njiani. Ili washabiki wawe wanaweza kupata chakula njiani wakiwa na timu yao pendwa ya Pamba. Baada ya Pamba kuwa imepanda daraja, sasa tutakuja na mkakati tutakaotangaza Jumanne pale Nyamagana.
Makofi mengi jamani.
Kwa hiyo leo kupitia magrupu yetu ya WhatsApp hapa, kwanza wachezaji watakula vibe mpaka asubuhi leo.
Tunakesha.
Kwa hiyo na nyinyi washabiki wetu tutawaambia mahala gani ambako tutakula na kunywa mpaka asubuhi.
Tunakesha. Makofi mengi kwa mkuu wa mkoa. Shabiki namba moja.
Mwanza oye! Pamba oye! Mheshimiwa Meya wa jiji la Mwanza nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Meya wa Ilemela nakushukuru. Waheshimiwa madiwani wote wa Ilemela na jiji nawashukuru. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote ninawashukuru sana. Washabiki wote nawashukuru sana. Wachezaji wote tunawashukuru sana. Asanteni sana. Sasa tuendelee na shamra shamra zetu.